Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wako baadhi ya madiwani ambao wako kwenye wizara yake, lakini tunao viongozi wa chama. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nyosheni mikono. Asante. Lakini tunaye katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Katibu.
CCM oye! Liwiti oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Tunaye mkurugenzi wetu wa halmashauri Stahiki Meya, wote wameonyesha changamoto ambayo tulikuwa tunaipata katika kata yetu ya Liwiti. Kata hii ya Liwiti ni kata ambayo ilikuwa ni mpya, haikuwa na shule ya sekondari. Jiji katika kuhakikisha kwamba inaweza kuwa na eneo la kwa ajili ya sekondari ilishindikana. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye SEQUIP alitupatia shilingi milioni 470. Lakini kwa kutumia fedha za ndani na kwa kuzingatia mazingira ya kwetu ya jiji la Dar es Salaam na wingi wa watu na udogo wa maeneo, jiji la Dar es Salaam likapendekeza na likaomba kibali cha kujenga jengo la ghorofa. Hapo unaloliona, tunampongeza sana Stahiki Meya na waheshimiwa madiwani wote kwa pamoja kwa kudhamiria kuwa na jengo la ghorofa. Jengo hili unavyoliona kama taarifa yetu inavyosema, kuna fedha za Mheshimiwa Rais milioni 470. Mapato ya ndani kwa 70% kwenye shughuli za maendeleo ndio yaliyopelekea kwenye haya majengo yote mawili wameweza kutenga shilingi bilioni 3 kukamilisha haya majengo. Kwa majengo hili la kwanza na jengo la pili ambalo tumepata kwenye pochi ya mama shilingi milioni 140. Tufikishie shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie wana Ilala hatuna cha kumlipa, tutamlipa miaka 5 tena kwa kazi kubwa ambayo anatufanyia. Sisi wenyewe kwa nguvu zetu tusingeweza, lakini kwa nguvu zake tumeweza. Lakini kwa sababu wewe kila siku unaongea naye, katupelekea shukrani kwamba ni Mheshimiwa Rais, nimepita Liwiti, haikuwa na shule ya sekondari, lakini leo hii wanajengewa shule ya ghorofa ya sekondari, na sio ghorofa ndogo tu. Wewe hata wakati tunapanda ulikuwa unaniuliza hivi, huku huwezi kupata kizunguzungu? Maana yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na wewe tumesoma katika haya, tulikuwa tunaambiwa chuo kikuu, na mimi kweli ghorofa nimekuja kuiona chuo kikuu, hizi tiles nimekuja kuzionea chuo kikuu. Lakini leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakanyaga tiles, jengo bado linaendelea kujengwa. Tunamshukuru sana. Lakini pia nimpongeze kama
Lakini na shukrani zote ziende kwa wajenzi na kwa wasimamizi kwa maana ya manispaa ya Ilala au jiji la Ilala. Hebu tuwapigie makofi kidogo. Nimekagua juu juu. Unajua jengo likishafika hatua hii kuna vitu vingi unaweza usivielewe kwa sababu jengo linaanzia chini. Unaweza kuanza kuelewa kidogo pale. Labda mkandarasi chini mlienda kwa nani ngapi? Mlienda kwa mita ngapi?
Kwa mita 2 na
Mlitumia geotech.
yeah, tutumie geotech.
Geotech ilisemaje?
Kwenye geotech una maana kwa kutengeneza foundation. So it's a normal, ni practice ya kawaida tu. So hakuhitaji geotech kwenda kunyonga piles.
Kwa hiyo majengo hayo huwa yanaanzia chini. Sasa jamani. Kwa hiyo inawezekana huko chini mimi sikuwepo. Lakini naanza kukiona hiki ambacho kinaanza kuota juu. Angalau naanza kukiona kwamba kina sura fulani. Ile ni 3503 urefu kutoka urefu wa chini.
Ni 3.45.
3.45. This is almost 5. It's almost 3.5. Sawa. Kwanza nimshukuru sana rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi fedha zote hizi ni za kwake. Fedha za ndani, fedha za nje, fedha za wapi, zote ni za nani jamani?
Mheshimiwa Rais.
Rais ndiye anayepanga fedha kwamba hizi ziende wapi, hizi ziende wapi. Na mimi tangu zamani nilikuwa nashangaa sana Dar es Salaam, kwa nini na wao wanajenga majengo ya msa. Na huu ndio utaratibu ambao utasave viwanja, lakini pia unaweza ukapata hata viwanja vya michezo katikati kidogo, na vijana angalau wakafanya chochote. Mimi Liwiti naifahamu. Hii inawezekana ikawa ni shule moja kubwa sana kwa hapa Liwiti.
Vile vile hata kwenye kata zote mlizopakana nazo, kwa maana Kimanga, kwa maana Vingunguti, kwa maana Segerea ile, kote huko mimi nakufahamu sana. Mimi nishakuwa mwalimu wa hapo Tabata sekondari. Nilikuwa mwalimu kidogo wa sehemu zingine. Mnaoikumbuka kule Segerea kule kuna shule kule inaitwa Happy Skills. Ikabadilishwa jina, si ndio tuliobadilisha? Ikaitwa New Ambassador. Wakati huo kokote huko nakufahamu, ukiachana vijiwe mlivyoanza kuvitengeneza sasa. Maana meya hapa alikuwa ananiambia na ile kitambaa cheupe iko hapa. Pako hapa. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni shule ambayo inajengwa kwa bilioni karibu 1 na milioni 800 kwa maana jengo hili lina na lile kule na lenyewe linakwenda karibu 1.7. Sielewi kwa nini yana utofauti huo kidogo. Lakini kwamba fedha hizi ni nyingi mno kiasi kwamba tusipozitumia vizuri fedha hizi tutamuaibisha sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sio kwa bahati mbaya. Yeye kazi yake huwa anaangalia kama niliwakabidhini nyinyi ilani, je, mmekwishaitekeleza kwa namna gani? Kwa anachokiangalia hapa ni utekelezaji wa ilani. Jengo hili jinsi ambavyo nimeangalia, right singalikuwa bado halijatolewa vitu hivi huku juu. Mwezi wa 8 huu tungeruhusu watoto waingie. Lakini napata mashaka kwamba tukiruhusu kabla huku jua kujaisha vizuri, inawezekana mtoto akaja akadondokewa kitu hapa alafu tukafungwa tulioifungua shule. Sasa wito wangu, mara tu baada ya mifumo kufanya kazi vizuri, huyu bwana alipwe fedha yake ili hili jengo ikiwezekana tulifungue haraka na watoto waendelee kupata elimu yao. Hapa kuna mifumo ya maji bado, kwa maana connect, lakini vitu vingine vyote nadhani viko tayari. Walimu hakutakuwa kuna shida yoyote, na kwa sababu hii ndio shule bora zaidi, maana yake sijui itaitwaje, inaitwa jina Aniliwitu Sekondari hivyo.
Liwiti Sekondari.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba inatakiwa tuitunze vizuri na tuilee. Mambo mengine yote mniachie kwanza, huwa najifunza kidogo kidogo kwa ndani ili kuangalia ubora, maana zile tofali zile huwa lazima ziwe zina vipimo vyake. Kila material unayapima, wanasema isiwe chini ya 4.8 MPa. Hata pale maana yake na mimi nitakuja kuangalia kwa njia zangu binafsi, na mimi nitafanya random sampling kuangalia. Nikikuta hata tofali moja halijaenda vizuri, maana yake ni kwamba mkandarasi utapata tabu kidogo. Baadaye kuja kupima wanakuambia hii ni expansion joint sijui na vitu gani. Hivi majengo likiwa refu namna hii alihitaji expansion, alihitaji sehemu za kupumulia kutoka kwenye meli, kutoka chini
Kwa length hiyo haihitaji.
haihitaji.
Nimefanya assessment tukaona haihitaji.
Tunaanza angalau kuanzia 30, kuanzia mita 30 au 45.
Ikiwa na hapana above 45 50.
Sawa. Kwa hiyo liki nani hapo, maana kuna Viswahili hao wanaongea. Likipasuka wanasema jengo linafanya settlement. Lakini kumbe ni tofali hazikuwa imara.
Imara.
Au ujenzi wenyewe haukuwa imara. Ukishapaka namna hii vitu vingi huwezi kuviona. Vingi unaweza kuvionea kule. Kwa hiyo kule maana yake nitapima mimi mwenyewe kwa namna yako, kwa sababu niko na wataalamu kutoka kwenye ofisi yangu. Watanipa tu ripoti ile ambayo niko na mainjinia kutoka kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo watanipa tu ripoti ile alafu tuendelee. Lakini kwa maana ya muonekano jengo linaonekana vizuri. Sijui mnaelewa eh? Kwa hiyo mnikoti kwamba mkuu wa mkoa anasema kwa muonekano liko vizuri, lakini kwa mengineyo ataendelea kujiridhisha. Kwa muonekano is fine. Jengo kama hili watoto wanapokuja hapa tukicheza kidogo likaja kaonekana limedondoka au limefanyaje, maana yake litaua watoto wengi zaidi. Kwa hiyo ni jengo ambalo ni zuri kweli, ila linahitaji umakini mkubwa sana. Na watakao kuja pia kufunga hizi lift na wenyewe nao wanahitaji pia umakini mkubwa. Juzi mlisikia wiki chache zilizopita lift imeporomoka. Iliporomoka kutoka ghorofa 14 na kulikuwa kuna watu mle ndani. Sasa isije kaporomosha watoto wetu tukajikuta mambo yanakuwa hatari. Lakini kwa maana ya kufanya mazoezi, lift mkifungua shule, mnaweza kuwa mnaifungua kwa muda mfupi. Watoto washuke kwa ngazi, wapande kwa ngazi. Kwa sababu kwa miaka leo watoto wetu shida yake wanakula chakula, hawana muda kufanya mazoezi. Kwa hiyo lile lift maana yake itaweza kaa labda kwa walimu kidogo, lakini kwa watoto panda kwa miguu, shuka kwa miguu. Panda kwa miguu, shuka kwa nini jamani? Kwa miguu. Mkiruhusu watoto waanze kulichezea sana lile, wataliharibu. Kwa hiyo maana yake kwa wale ambao administration ikishaanza, lift lile lisitumike sana na watoto. Unless otherwise kwa wale tu ambao wana mahitaji maalum ndio tunaweza tukawa lift na hiyo lift ili angalau wafike kwenye madarasa yao. Na pengine pia kuangalia watoto wadogo wadogo zaidi wanakuwa floor za chini.